Yake. Beba maono hafi, inuka Bwana na kusudi nawe. Beba maono hafi, inuka Bwana na kusudi nawe. Beba maono hafi, ni lazima yatimie. Beba maono hafi, ni lazima yaonekane.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Beba maono
Unachokisikiliza sasa ni kipindi chako cha Bado Kuna Ushindi. Mungu ameandaa ushindi kwa watu wake, na wewe ni miongoni mwa watu waliokusudiwa kuwa washindi. Haijalishi mazingira unayopitia, haijalishi maisha unayoyaishi, lakini kama utakaza macho yako kumtazama Yesu Kristo, wewe ni mshindi. Siku hii ya leo ni asubuhi ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2023. Nami ninayezungumza nawe ni ndugu yako mtumishi wa Mungu Daniel Anthony Kitua, ambao ninataka niseme na wewe neno la ushindi katika siku yako hii ya leo. Popote unaponisikiliza, iwe ni kwenye gari, kwenye simu yako ya mkononi, kwenye iPad yako au chochote chombo cha mawasiliano kinachokupa nafasi ya kusikiliza ujumbe wa neno la Mungu hili, basi Mungu akubariki kwa hiyo nafasi. Lakini sasa ni wakati wako wa kuwashirikisha wapendwa, marafiki na wengine wote ambao unajua wanapaswa na wao wasikie kama wewe. Waswahili wanasema kizuri kula na ndugu yako. Kabla ya kuendelea na ujumbe wa neno la Mungu la leo, naomba tuanze kwa maombi. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako nyingi. Niko mbele ya madhabahu hii ya Bado Kuna Ushindi kwa ajili ya kushirikishana na ndugu yangu ujumbe wa neno lako la kuinua imani yake na tumaini kwa ajili ya ukuu wako, ili wewe Mungu unayefurikisha watu wengine mema ukamfurikishe na yeye. Mpe neema ya kuelewana na neno lako katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema na nguvu ya kuniwezesha kusema kile ambacho Mungu umetaka nikizungumze kwa watumishi wako hawa wanaonisikiliza popote, bila kujali dini zao, wapi wanakaa na nini wanachofikiri. Watakapoliamini neno hili, Mungu akapokea haja ya mioyo yao katika jina la Yesu, amen. Basi asubuhi ya leo ninao ujumbe unaopatikana katika kile kitabu cha Mwanzo 37 ule mstari wa 5, alafu nitasoma na ule mpaka mstari wa 9 na baadaye nitamalizia na ule mstari wa 11. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 11. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka ule wa 11. Nitasoma maneno ya Mungu hayo kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu uliondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo ujumbe huu nimeupa kichwa cha somo kinachosema nguvu ya ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inazungumza katika kitabu cha Amosi kwamba Mungu hawezi kufanya jambo lolote pasipo kuwajulisha watakatifu wake hiyo siri. Na huo ni utaratibu wa Mungu tangu zamani. Jambo lolote linalokupata au lililotokea halikuja kwa sababu limekuja, wala halikuja kwa sababu ya kushtukiza, isipokuwa Mungu alitangulia kusema na wewe. Ana njia nyingi za kusema na watoto wake juu ya kile ambacho kitatokea. Anaweza akasema na wewe kupitia ndoto, kupitia mafunuo, mazingira, maono, ama mtu akasema kitu ambacho kitakuhusu. Tatizo ni kwamba watu wengi tumekuwa hatupendi au hatuna namna au hatujafundishwa kujua kufuatilia nini Mungu amesema na kwa wakati gani na sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wakati huo Yusufu alikuwa yuko na baba yake katika ile nchi ya Kanaani. Baada ya baba yake kurudi kutoka katika nchi aliyokuwa anaishi kule kwa mkwe wake Laban pamoja na wake zake wawili na watoto wao waliporudi katika ile nchi ya Kanaani. Biblia inasema huyu Yusufu akiwa na umri kati ya miaka 14 mpaka 17 hapo aliota ndoto. Na ndoto ya kwanza aliyoiota, aliota walikuwa wanakusanya ngano, Kwa kawaida na kwa utaratibu, ngano zinapokusanywa huwa zinafungwa matita matita, iwe rahisi kuzichukua kupeleka mahali ambapo wanaweza wakazipwaga ama wakazipukuchua zitoke kwenye maganda yake, zibakie ngano halisi. Akasema, nimeota, tulikuwa shambani mimi na nyinyi ndugu zangu, nikaona miganda yenu yote imeinama, lakini mganda wangu umesimama. Na ile miganda yote ambayo ndiyo nyinyi ilikuwa imeinama kuniinamia mimi kwenye ule mganda wake. Biblia inasema ndugu zake wakakasirika, wakasema, ina maana sisi wetu tutakuja kukusujudia mpaka nchi? Ni ndoto gani hiyo umeota? Lakini kana kwamba haitoshi tena, akaota ndoto nyingine, akaona nyota na mwezi na jua vyote vimeinama chini, alafu vimemuinamia yeye. Baba yake aliposikia habari hiyo akamwambia, wewe mwanangu, ina maana hata mimi na mama yako tutainama mbele zako pamoja na ndugu zako. Biblia inasema ndugu zake wakamhusudu sana. Yaani kuhusudu ni zaidi ya chuki ya kawaida inayopeleka hata mtu kutaka kufanya uovu zaidi ya ulio wa kawaida. Biblia inasema baba yake akayaweka moyoni yale maneno. Baba yake akajua hii ni sauti ya Mungu. Inawezekana Yakobo alikuwa tayari Mungu aliwahi kusema naye maneno fulani fulani na yakatokea kupitia ndoto. Biblia inasema wakamhusudu, lakini Yakobo akayaweka moyoni. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tumekuwa tukipuuzia sana ndoto. Mungu amekuwa akisema na sisi, lakini tunasema hiyo ni ndoto tu. Lakini mimi ninajua ya kwamba miongoni mwa sauti ya Mungu ni pamoja na ndoto. Ndoto ni sauti ya pekee sana. Biblia hii unapoisoma kwa makini utagundua kwamba mambo mengi yaliyoelezwa pale yalielezwa ni watu waliota ndoto, watu waliona maono na kadhalika. Lakini ni neno la Mungu. Mungu ana njia nyingi za kusema na watu wake. Mungu alisema na Yusufu juu ya mustakabali wake, juu ya hatima yake, kwamba Mungu amekusudia huyu Yusufu awe nani baadaye. Hata mimi ninajua leo inawezekana unaishi katika mazingira magumu, unaishi katika mazingira ambayo sio rafiki yako, unaishi katika kukata tamaa na kuchoka kwa sababu hujafika kwenye ndoto yako. Ukifika kwenye ndoto yako, kila kitu kinakuwa rahisi. Ni kweli kuiendea ndoto sio kazi rahisi. Tunaona jinsi ambavyo Yusufu alipita, ndugu zake walimchukia, hata wakafika mahali wakataka kumuua. Waliposhindwa kumuua kwa sababu ya ile damu nzito kuliko maji, wakaamua kumuuza kwa Midiani. Akaenda kule Misri, akauzwa kama kuku mnadani, akanunuliwa na Potifa, amiri jeshi wa jeshi la Farao, akakaa kama mfanyakazi nyumbani. Lakini yeye hakutaka kutoka kwenye ndoto yake. Alikuwa anajua, mimi ninaamini ya kwamba siku moja nitakuwa mtu mkubwa, watu wataniinamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekaa kama mfanyakazi kwenye nyumba ya Potifa, lakini Biblia inasema alikuwa mzuri wa sura. Hata yule mama mke wa Potifa akataka azini naye. Lakini mimi nataka niseme, huyu kijana alikuwa ni mtu anayefuatilia ndoto yake. Hakutaka kufanya vitu ambavyo vitamchukiza Mungu na kusababisha njia yake na mwelekeo yake kuendea maono yake yasifike. Alikimbia uchi. Hata kama yule mama alimsingizia anataka kumbaka, hatimaye akafungwa zaidi ya miaka 13 gerezani. Lakini nataka nikwambie, kwa sababu Mungu alikuwa pamoja naye, hata kule gerezani Mungu alionekana. Badala ya kuwa mtumwa mfanyakazi, akawa kiongozi wa watumwa wa wafungwa mahali gerezani, na akapewa kibali kikubwa sana na mkuu wa gereza. Na hata akawa anaweza kuwashauri watu na kuwatolea wengine unabii na kuwafundisha kusudi la Mungu juu ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka niseme njia za Mungu sio njia za wanadamu. Siku wa siku ikafika mahali baada ya kutafsiri ndoto ya mnyweshaji wa mfalme pamoja na muoka mkate, na yakatokea kama alivyowatafsiria. Biblia inasema yule mmoja alirudi kwenye kazi yake, yule mnyweshaji. Na aliporudi kwenye kazi yake yule mnyweshaji, akakumbuka baada ya miaka mingi kupita kwamba kuna mtu alinitafsiria ndoto na yale aliyoyatafsiri yakawa kama yalivyokuwa. Biblia inasema wakati Farao amechanganyikiwa, lakini majibu ya shida ya Farao yako gerezani. Wakati Farao amekata tamaa na hofu kuu, lakini majibu ya shida yake yako gerezani. Nataka nikwambie, inawezekana leo wewe unachelewesha mambo ya watu, unajiona hufai, unajiona mnyonge kwa kuwa umepuuza na kudharau ndoto yako. Lakini asubuhi ya leo nataka kukupa shauri. Unayo ndoto. Hiyo ndoto inawezekana ndio ya kulinyanyua taifa. Hiyo ndoto ndio inawezekana ya kunyanyua kampuni unayofanya kazi. Hiyo ndoto ulio nayo inawezekana ndio ya kuponya mataifa. Hiyo ndoto ulio nayo inawezekana ndio ya kukupa utajiri utakaosaidia maelfu ya watu. Lakini ni kwa sababu umepuuza. Umegeukia mambo yasiyokuwa na maana. Umegeukia mambo yenye kuchosha na kukatisha tamaa. Lakini leo mimi nataka nikwambie, ndoto yoyote ulionayo ina nguvu kama utaifanya katika kusudi sahihi la Mungu. Yusufu alibadilisha historia ya familia yake na maisha yake mwenyewe, kutoka gerezani mpaka kuwa waziri mkuu. Na mimi sina shaka, nataka nikwambie maneno haya ya kwamba Mungu anao mpango thabiti juu yako. Mungu ndani yako ameweka kitu cha thamani ambacho dunia inakingojea. Mungu ndani yako ameweka kusudi la thamani sana ambalo dunia inalingojea. Inawezekana wewe ni daktari bingwa, inawezekana wewe ni mwanasiasa mzuri, inawezekana wewe ni wakili mzuri au mwanasheria au hakimu, mtu ambaye unaweza ukatoa haki kwa watu wake, lakini umepotezea, umedharau ndoto yako, umegeukia mambo yanayopita kwa sababu umeshindwa kulipa gharama. Ili kuendea ndoto sio kitu rahisi. Lazima ukubali kulipa gharama. Lazima ukubali kulipa gharama. Na mimi leo ninataka nikuombee wewe, ufahamu wako na akili yako ifunguke, ili Mungu akuonyeshe kwa uhalisia ndoto yako ni nini. Hayo magonjwa unayoyapitia yanawezekana ni vipingamizi vya kukufanya usifikie kwenye ndoto yako, lakini Mungu ana kusudi thabiti juu ya maisha yako. Ninakupa shauri leo, hebu geuka umtazame Yesu, hebu muamini Yesu tena kwa nafasi nyingine, ili Mungu akufungulie kwa uwazi, aweke upeuo halisi juu yako, ili ile ndoto au maono halisi ya Mungu ambayo Mungu aliyaweka ndani yako kwa kusudi maalum, ndiyo maisha yako, ndiyo aliyokusudia kupitia hayo uyaishi. Ninajua inawezekana ziko changamoto mbalimbali, tabia unazoziishi yamkini zimekuwa sababu ya kukuzuia usifike huko unakofika. Wakati wengine watu wameacha kumtafuta Mungu, wanatafuta na kuwaamini wanadamu. Imeandikwa ya kwamba amelaaniwa amtegemee mwanadamu na moyoni mwake amemwacha Mungu. Watu wengi wamemwacha Mungu kwa sababu wamegeukia wanadamu. Yusufu hakuwasikiliza ndugu yake, hakumsikiliza baba yake, aliyemsikiliza Mungu na ndoto ndani yake, na yale yote aliyokuwa ameyakusudia yakathibitika. Mtu wa Mungu, leo ninakupa shauri popote ulipo duniani. Inawezekana leo unafanya kazi za duni sana. Inawezekana leo watu wamekudharau, wanakuona kama tambara radeki, lakini wewe una ndoto. Ndani ya ndoto hiyo inawezekana kama Yusufu, dunia inasubiri ndoto hiyo itimie, lakini umekata tamaa. Nakumbuka nikwambie, mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe. Mateso unayokutana nayo ni mawe ya kukusababisha usiende, lakini jipe moyo, simama imara, songa mbele, kwa maana siku ya leo bado kuna ushindi katika jina la Yesu, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi baada ya maneno machache ya kukutia moyo juu ya asubuhi yako ya leo, unapoondoka, huu ni mkate wako wa leo wa kukupa ushindi na kusonga mbele. Basi ninaomba wale ambao bado hawajampokea Yesu, ushindi wa kwanza ili ndoto yako iwe thabiti isiyo na makona kona ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na baada ya hapo nitaomba neema ya Mungu, Mungu alete ndoto thabiti ndani yako. Mungu aondoe vipingamizi vinavyosababisha usifike kwenye hatima yako, kwa kuwa Bwana amekufanya wewe ni wa pekee na wewe ndiye unayesubiriwa katika eneo lako, na Mungu atakubariki sana. Basi nifuatishe wewe ambaye unataka tuombe kwa ajili ya kumpokea Bwana Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neno lako. Mimi ni miongoni mwa wale waliopoteza mwelekeo wa ndoto zao. Nisamehe dhambi, nisamehe makosa. Chochote ambacho nimekifanya kimesababisha ugumu huo, naomba ukiondoe, e Bwana. Futa jina langu kwenye kitabu cha walioshindwa, kwenye kitabu cha kuzimu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha watu wanaokwenda mbinguni. Na kuanzia sasa nipe tumaini jipya la kushinda na kufikia hatima kama Yusufu, katika jina la Yesu. Amen. Basi kwa maneno hayo, ikiwa umeyasema kutoka ndani ya moyo wako, wewe umeokoka. Na kwa sababu hiyo anza kuyaishi maisha ya wokovu. Tafuta kanisa linalohubiri wokovu, au anza kuwafuata na kuwaona watumishi wa Mungu wa kweli, ili wakufundishe na kukupa Kanuni mbalimbali za kukulia wokovu na kukufanya uifikie ndoto yako, na Mungu atakubariki sana. Sasa ninataka niombe na wagonjwa. Wakati mwingine magonjwa yamekuwa sababu ya kuzuia ndoto, wakati mwingine ndoa, wakati mwingine aina fulani ya tabia zimekuwa sababu ya kuzuia ndoto zako. Wakati mwingine upinzani unaokutana nao umekukatisha tamaa. Basi mimi nataka niombe kwa ajili yako na Mungu atakubariki. Basi ngoja tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa mtu huyu anayenisikiliza saa hii. Kuna huyu ambaye ninamuona amekata tamaa, amechoka, lakini ninajua liko neno kwa ajili yake. Kuna huyo ninayemuona Mungu anafikiri kufa, kwamba ameona kila kitu hakiwezekani, lakini mimi ninataka kumtia moyo na kumwambia kwa jina la Yesu hatakufa, bali ataishi ili ayasimulie matendo makuu ya Mungu. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, ninakwenda kinyume na magonjwa ya kila namna. Imeandikwa katika Mathayo 15:13, kila pando lisilopandwa na Bwana litang'olewa. Nami ninang'oa mapando ya magonjwa, mapando yaliyopandwa na shetani kwa mtu huyo, kwenye akili yake, kwenye nafsi yake, kwenye mwili wake, kila pando la kuzimu na kuapisha, ng'oka kwa jina la Yesu. Nami Bwana ninaachilia neema ya nguvu ya uponyaji. Imeandikwa katika kile kitabu cha Kutoka. E Mungu wangu na Baba yangu, katika kitabu cha Kutoka ile 15 mstari wa 27, ya kwamba wewe ni Mungu uponyaye. Ninaachilia neema ya uponyaji juu yake katika jina la Yesu. Awe mzima mtu huyo, awe mzima mtu huyo. Nami ninasimama kuondoa kila kipingamizi. Imeandikwa katika Isaya ile sura ya 57 mstari wa 14, ondoeni kila kikwazo kikwazacho katika njia za watu wangu. Nami ninaamuru kwa nafasi nilionayo ya kikuhani, kila kikwazo katika njia yako toka, ikiwa ni kazini toka, ikiwa ni kwenye biashara toka, vikwazo vya kila namna. Nami ninaamuru sasa Mungu afungue ufahamu wako ili uone kwa uwazi ndoto yako, na hiyo ndoto ninaachilia neema ya kuifanya ikue ili ithibitike, hatimaye ukayaishi maisha yaliyokusudiwa na Mungu katika jina la Yesu. Ninabariki siku yako ya leo, ninabariki kazi zako za leo, na neema ya Mungu ikufunike na kukushika, uwe mshindi kwa kuwa umeanza na ushindi katika kipindi cha Bado Kuna Ushindi. Katika jina la Yesu tunaomba, amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ninaamini umepokea mkate wa leo, na bila shaka wewe utakuwa shahidi na rafiki yetu mwema kuwashirikisha wengine uzuri huu. Waambie watu wengine, wanaweza wakasubscribe, wanaweza wakacomment, wanaweza wakashare, ili na wengine waendelee kupata neema hii. Mungu ana watu wengi anaowahitaji wamjue, lakini wewe ni mmoja kati ya mabalozi wetu wazuri utakaotusababisha na kumfanya Mungu atembee kwa wengine. Mungu akubariki sana. Lakini unaweza ukawasiliana na sisi kwa namba za simu zifuatazo. Kwa wale waliopo nje ya nchi utaanza na alama ya kujumlisha, alafu utakuja na kodi namba ya nchi Tanzania ni 255, alafu utakuja na 0, utakuja na 629 920 640. Nitarudia tena, kodi namba ya Tanzania alama ya kujumlisha 255 629 920 640, na namba nyingine ni 0718 600 557. Unaanza na kodi namba ya nchi kama ukiwa nje ya Tanzania, kwamba namba ya kujumlisha 255 718 600 557. Mungu akubariki tena mpaka kesho, na baraka hizi zitembee na wewe na uyaone matokeo makuu ya Mungu. Tunaomba utuombee na sisi tutakuombea pia, ili neema ya Mungu iwafikie wengi, na Mungu atakubariki. Amen.
Inuka, Mungu ana kusudi nawe. Beba maono.